Hawa wameishiwa kabisa ni vitendo ambavyo tumeanza kuviona kwa vikiongezeka sana. Matumizi ya vyombo vya dola, vya taasisi za kiserikali kwa wazi wazi kwa lengo la kuipitisha CCM au kuhakikisha kwamba uwezo wetu wa kufanya kampeni unapunguzwa au tunazuiliwa kabisa kufanya kampeni. Vitendo vilivyotokea jana ni mfano halisi wa vitendo hivi. Jana tulikuwa tufanye mikutano 10. Tulikuwa tufanye mikutano Mkuranga, Kibiti, Ikwiriri Rufiji, Somanga, Kilwa Kivinje, Lindi mjini, Tandahimba, Newala, Masasi, na mkutano wetu wa mwisho ulikuwa uwe Nachingwea, mjini Nachingwea. Na kila mahali katika hizo sehemu 10 maelfu kwa maelfu kwa maelfu ya watu walijikusanya. Lakini asubuhi wakati tunaondoka uwanja wa ndege kuanza safari yetu, tukapata taarifa, pilot wa ndege yetu akaambiwa kwamba hawezi akatua katika vituo viwili, hawezi akatua Nachingwea, hawezi akatua Nanyumbu. Na Nyumbu ratiba yake ilikuwa iwe leo, lakini jana akaambiwa kwamba kuna kimbunga huko, hali ya hewa sio nzuri. Kwa hiyo ili kumwepusha mgombea urais na madhara yanayoweza kuhatarisha usalama wake au maisha yake, kuna kimbunga huko mikoa ya kusini, kwa hiyo hawezi, ni marufuku kutua Nachingwea na Nanyumbu, vituo viwili. Sasa Nachingwea, kwa mnaofahamu jiografia ya nchi hii, Nachingwea iko zaidi ya kilomita 100 magharibi ya Lindi, maporini huko, na Nyumbu iko karibu, iko zaidi ya kilomita 200 kutoka hapa ukielekea njia ya Songea, unapita Masasi ndio unaenda Nanyumbu, katikati huko. Kimbunga kinachotokea baharini kinafikaje Nachingwea na Nanyumbu bila kwanza maeneo yaliyoko pwani? Kwa ilikuwa ni kisingizio cha kijinga sana, lakini wakamwambia huwezi ukaruka kwenye hivyo vituo viwili, vituo vingine ruksa. Tukashauriana, tukamwambia basi kama hatuwezi kwenda kwenye hivyo vituo viwili kwa sababu ya hicho kimbunga, basi hatutaenda huko, tuendelee na hivi vingine. Wakasema mpaka turekebishe hiyo ruti, irekebishwe kuondoa hayo maeneo mawili, na ruti inabadilishwa kwa mpaka wa printi nyingine na itachukua muda. Tukasubiri, baadaye wakaja wakasema kwamba hatuwezi tukatua Newala wala Masasi wala Somanga, sio Somanga wala hii vituo Nachingwea. Waliongeza vituo vingine 5 6 hivi kwa hoja hiyo hiyo ya kimbunga, ambayo ilikuwa ni hoja ya uongo tu. Tukabado tukasema sawa, kama hilo haliwezekani, basi tutafanya katika maeneo matano yaliyobaki, yaani Mkuranga, Kibiti, Rufiji, Somanga, Kilwa Kivinje na Lindi mjini. Lindi mjini walisema tunaweza tukatua. Tulivyoanza safari tukapigiwa simu, tukajulishwa kwamba mapolisi na wanajeshi wamepiga watu mabomu Mkuranga, Kibiti na Rufiji na kuwatawanya, ikiwa ni pamoja na kuwanyang'anya vyombo vya matangazo. Kwa watu wamepigwa asubuhi na mapolisi na wanajeshi, watu ambao tulikuwa tukazungumza nao kwa namna ambayo clearly ilikuwa wazi kwamba hawataki tukazungumze na watu wa maeneo hayo.
Sasa kwa sababu tupata taarifa kwamba mikutano imevunjwa kwa namna hiyo, tukasema basi tuende huko ambako mikutano haijavunjwa. Tumekwenda Somanga ambayo ni Kilwa Kaskazini, tumeanza kufanya mkutano kidogo, akaja mtu anasema ni afisa mtendaji wa kata, afisa mtendaji wa kata, lakini kwa kumwangalia tu kwa mamlaka aliyokuwa nayo, alivyokuwa anaamuru maaskari polisi wenye nyota zao, clearly yule ni mtu wa usalama wa taifa, mjinga tu, hajui hata kujificha. Lakini kilichotokea ni kwamba huyu anayejiita afisa mtendaji wa kata aliwaamuru mapolisi, akiwemo mkuu wa kituo cha polisi Somanga mwenye nyota mbili mabegani, watupige mabomu, wapige wananchi wale mabomu. Na watu walipigwa mabomu sana sana, lakini watu hawakwenda mbali, lakini haikuwezekana kuendelea na mkutano. Sasa kwa vile haikuweza kuendelea na mkutano, tukaendelea kituo kinachofuata Kilwa Kivinje. Kilwa Kivinje hatukutua kabisa. Tumekuta watu wanapigwa mabomu mji mzima na mapolisi uwanjani, vyombo vya matangazo vimevurugwa, watu kila mahali wanafukuzwa na polisi. Watu kuweza kutua Kilwa Kivinje. Baada ya hapo tumekuja hapa Lindi mjini, tukafanya mkutano mkubwa sana, kubwa sana. Tulikuwa na muda wa kutosha kabisa. Kwa tumefanya mkutano uliohudhuriwa na maelfu ya wananchi wa mkoa wa Lindi. Tumemaliza, tukataka kwenda Mtwara kwenda kujaza mafuta, kwa sababu ndege inahitaji mafuta na inatumia mafuta mengi sana. Tukataka kwenda kujaza mafuta Mtwara. Tulikuwa na kibali cha kutua Mtwara. Uone watu walivyo waongo, wanasema hatuwezi kutua Newala na Nachingwea na wapi kwa sababu kuna kimbunga, lakini tulikuwa na ruhusa ya kutua Mtwara mjini ambapo iko karibu zaidi na baharini. Tumeondoka hapa, tumekaribia Mtwara, tulishapita kile kiwanda cha Dangote cha sementi kwa mnaofahamu Mtwara. Tulikuwa tumekaribia kabisa kutua. Captain akapigiwa simu kutoka airport Mtwara, waambiwa kwamba tumepokea maagizo kutoka Dar es Salaam, huruhusiwi kutua. Huruhusiwi kutua kujaza mafuta. Maana yake ni kwamba kama tusingekuwa na mafuta ya kutosha, tungeanguka na ndege ile katikati ya haya mapori ya kati ya Lindi na Mtwara. Wakakataa kabisa. Captain akasema tunakuja kujaza mafuta, na hilo akaambia haiwezekani mpaka upate ruhusa ya mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya usafiri wa anga Dar es Salaam. Kwa haikuwezekana kutua Mtwara, tumerudi Lindi na ndio tumelala hapa. Sasa vitendo hivi vinaashiria nini? Moja ni kwamba wametota, hawawezi tena kupambana na sisi kwenye uwanja wa siasa, kwenye mikutano ya kampeni. Kwa hiyo, kwa sababu wao hawawezi, hawana kibali tena, wanataka kutuvurugia na sisi kwa njia hizi kwisha kabisa. Lakini kikubwa zaidi.